Wavunje mlango, wanitombe tombe na wadunge watoto wangu visu wakufe.
Aya.
The same same Kolo anapanga kuua watoto wangu ni wenye nabaia pombe na wabaia chakula. Wananiambia tumetumwa na Kolo. Huyu mwenye ananiweka watoto wangu ni Zuzu. Kumbe nimepanga kuniulia hadi watoto.
Tulia Nyakwar, tulia tu. Hakuna kitu anaweza fanya. Kama
Na mimi nimemwona round my club. Nikapigia Jennifer. Kolo alihama Kayole. Anafanya nini? Na ananisalimia. Nyakwar mambo, siku anajibu Kolo. Kumbe saa hiyo ndiye alikuja na gari, anaongea na hao watu waende wakachukua watoto wa Nyakwar uwe umbwa. Ndio kwa maana akachukua watoto wangu, akaita Bravin ni Zuzu, akatuza. Kumbe huyu mwanaume anataka kuniulia watoto, sikuwa najua.
Hi pretty woman. Hii beef ya hawa ilianzia wapi sasa tukafika huku? Guy, I thought TikTok tu tunachambana story like ile ya joking.
Yani, I'm so shocked wallahi. Yani sikudhani Kolo will do that like that extent. Like I have to see to believe because ako na mtoto, so for him to say that, I don't know. I don't know.
I know, unajua zake zimeshika sahi. That's why namwambia tu atulie cause you know.
Yeah.
Yeah.
Because there is some things you cannot believe. No, I believe her, but
Yeah, and that's why mi siwezi ongelea hiyo story because I have no idea like you're just listening the story.
yeah, because I yeah. That's why I said I need a proof.
Yeah.
Yani anitumania because I can't see the Kolo doing that. Yani si ati namsupport, but he's a father, unaona.
Yeah. Yeah, but if she thinks Nyakwar, kama if you think Nyakwar, me, I'll just advise you.
I'm really shocked wallahi. I'm even shaking.
If you think at your kids are in danger, you should be mapolisi, usikuje TikTok.
Nyakwar, nitumanie, yeah, but we will talk to him. He can do nothing. Yeah. I know she's so emotional, unaona.
Yeah. Pia kawaini kameshika.
Yeah.
Ni guarana ama ni nini tunakunywa hapa kwa side? You know, zime nice. Zime nice. Hello.
Hi Sibo.
Niaje?
Hello. Poa.
Hey, take care of that mama. Mwambie atulie vitu is okay. Like nobody can do anything. Unajua watu kama uwe mwenye amesema hivyo amesema, it's just talk. Unajua watu.
She's okay but
Yeah.
tumekutana na hawa jamaa venye tulikuwa tunakuja kwa nyumba ndiye akatuambia venye Kula alikuwa anasema.
Aha.
Kuna maboys sijui watatu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unapiga simu.
Nilikuwa naongea na Winnie. Winnie ako hapa. Nilikuwa naongea na Winnie.
Oh,
Ya Winnie ako hapa ya. So Ajuza
yeah.
Kolo amekuwa watoto wangu nimepatana na video. Bravin ana trend, Apondi ana trend. Wewe hata ukikuja kwa mlango, Bravin anakuambianga hi Jennifer. Kuna siku maiona mtoto wangu ni kiwete, ndio nilete TikTok nichangiwe nipeleke mtoto hospitali. Hata nikiwa na watoto 10, hao wenye wanaona ndio wajue kwa TikTok. Hata nikue wewe unanijua vizuri sana. Hata the father of my kids ameniblock. Hata wewe nilikupea namba nikamwambia jaribu kama hiyo namba inaingia. Nikapiga ukaona yako inaingia, yangu ameniblock. Akuwe nimemweka Zuzu, akuwe sijamweka Zuzu. Mwambie baby daddy wangu hata hatuna communication. Kama nilikuwa na communication Kola juu maisha yangu. Jennifer, mimi siwezi, sijawahi kudenya rika ya nyanya ya mama yangu. Collins tangu aanze kutomba mama mzee kushinda mama yake, mbora ikakaa kama juala asini address. Kolako kwa TikTok juu ya views, sisi tuko kwa TikTok juu ya kutengeneza pesa, different thing. Hadi anaambia watu ati mali amenunua shamba ni jaba. Muambie Jennifer, hebu muambie tena ni jaba. Huu mwanaume amekuwa akizumu watoto wangu, sasa amepanga. Nimekwambia nimema Kolo kwa baba yangu 2 days. Kumbe Kolo amepanga Kayole ati arepiwe huyo umbwa umbwa. Mtoto wa primary school Kola ni punish. Mtoto wangu mdogo wa Pondi, ndio kwa maana alikuwa anatusi ya Pondi. Kumbe wenye alikuwa ametuma wakashika mtoto wangu watombe, wamerudi kuniambia akaanza kutusi mtoto wangu. Kuna vitu mingi wewe hujui kunihusu Ajuza. In the next 2 days sijakwambia. Kola amekuwa kwa baa yangu na gari yake, wewe ukaniambia amekuja kuonyesha gari. Do you know Kola alikuwa na plan nini? Kola alikuwa analipa watu washike watoto wa Nyakwar wafiche, nikuja TikTok wanichangie. Na ndio kwa maana kaenda hapa natusi hapo juu hao vijana waliniambia. Na nitakutumia message ya huyo kijana akiniambia Kolo send us. Ndio kwa maana Kola alikuwa anatusi watoto wako ni mazuzu. Watoto wangu wana trend juu ya nini? Kola amepanga vile alipanga. Kuna siku Kola amekuja kwa baa. Kola alipasua glass 12 kwa baa yangu. Ajuza, unajua na uko na evidence.
Na venye wewe ulijua kama ya mama watoto wawili ambao watoto wako hawako safe kwa mikono ya Kayole, mbona hujaenda police station kupiga ripoti pewa?
Ni saa hii jioni ndio nimeambiwa na huo mtu ati watoto wako na trend.
Mbona hujaenda hiyo jioni kupiga
Saa hii usiku ndio huyo jamaa nimekutana naye akaniambia Kola anataka kukidnap watoto wako.
Before ukuje before ukuje uongee Before ukuje uongee kwa TikTok.
Kesho asubuhi ndio napeleka. Jennifer nimeambiwa saa hii.
Aungeongea then ingekaa ungenyamaza.
Lazima niongee because unajua huyo jamaa ameniambia aje watoto wako wana trend TikTok. Kola anatusia Pondi na watoto wako jua nini? Kola alitutuma tulale na watoto wako. Na kesho ndio naenda kuripoti. Juu Kola ametusi watoto wangu ni mazuzu, ametusi Pondi. Juu Kola alipanga kuua watoto wangu na nikaambiwa kesho ndio nitakuwa police station.
Kama ungeenda kwanza upewe OB na ureport because hizi vitu zote unajipata ukiongea hapa mambo ya Kolo.
Hakuna mambo na OB. Wakati nilipeleka Polo polisi, ilishikwa siku ngapi nikapeleka Kolo police station ile siku tulikuwa na wewe.
Si umemwambia, si usahii umetoka kusema ametomba mama mzee. Huyo mama mzee ukionyeshwa uambiwe kwa police station uonyeshane yeye.
Wa mama wazee ni wengi wenye ametomba.
utamuonyeshana.
Nimetaja mtu. Kola anatombanga rika ya mama yake.
Sio ni- hiyo pia- hiyo pia ni- hiyo pia ni- hiyo pia ni nini?
Nimesema kutomba, lakini yeye anapanga kuua watoto wangu. Ajuza, ukiendelea hivyo na hiyo mapua yako imejaa uso, ndio kwa maana unakaa dami, nitakudrop. Na sauti inakaa kama ya Subaru. Ukiendelea kuni lecturer na wewe nitakudrop. You don't know what I'm going through, na mapua imejaa hadi macho. Elewa kenye nakwambia is serious, nakutumia message. Usiniangalie hivyo Ajuza.
Pole.
Sawa. Omba msamaha tena.
Pole.
Chini ya kitanda yangu kuna mwanaume mlemavu. Saa ni saa 7. Wacha ni Kawera, wachana mimi. Nakupeleka chini ya kitanda. Nataka kuita huyo zombie anitombe juu niko honi. Nakupeleka kwa chini ya kitanda yangu Jennifer.
Sasa unasumbua watoto usiku ukifanya nini sasa? Sasa unasumbua watoto usiku ukifanya nini? Una explain kwa nani?
Kupeleka chini ya kitanda yangu nitoe huyo mtu anitombe juu niko honi.
Kufanya nini? Unaenda kusumbua watoto usiku wakilala ukifanya nini?
Huyo mtu Ukolo, you don't know my life. Hii ni kitanda yangu. Bravin ashatoroka.
Unaprovia mtu mwenye Kolo, mtu mwenye hana maisha.
Bravin alikuwa analala. Mwanaume mwenye ako chini ya hii kitanda, toka unitombe nikoni. Toka unitombe. Kuma mama wangu, I swear. I'm suffering with my kids. Kolo anapewa wewe. Usinilete wewe.
Unajua siku hizi kila mtu akikunywa pombe, pombe inakuja na machozi. Siku hizi hata mimi sahii nikionja sahii nitaanza kulia tu. Hata nani akinunua pombe, hata kama ni mara ya kwanza utajipata tu analia. Wewe vunja simu, anguka chini ya kitanda, rudi hapa tu endelee kulia mpaka pombe ziishe kwa akili.
Jennifer, niendee watoto mwapeleke wapi? Lakini nyinyi mnajisikizanga vile mnaongea. Sasa mimi naendea watoto wenyewe usiku kwenu. Atienda kwake. Mko na kichwa mbaya. Hebu niondolee upuzi hapa. Nye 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 nye. Eh. Wewe umekalisha matako, umelala kwa nyumba yako kwa kitanda. Saa hii saa 7 unaniambia niende wapi? Kumanina. Uko na akili wewe? Hebu toka hapo uniondokee, uniondolee ujinga. Ala. Naenda kuchukua watoto wenyewe niwapeleke wapi? Eti endea watoto, endea watoto. Enda kwake. Nitoe Kasarani niende Kayole. Una wazimu wewe. Ama mimi ndo sina matatizo? Niamuke tu akunywe hiyo pombe tena iendelee iishe mpaka ishe kwa kichwa. Amuke apige shot zingine kama tatu. He. Napeleka watoto wapi? Wa kwangu mimi amenilemea mimi. Hey. Sasa ukishikwa na watoto wenyewe ama upate accident kwa barabara na watoto wenyewe ukuwa umerudi, itasemekana uwekelewe kisu ulikuwa umeenda kuiba watoto wenyewe without mother's permission. Oh, kunafikia tu watoto tu ni mtu tu unaenda unaokota hapo tunarudi na yeye. Ni kama saa hii niko njeke then mtu ati akoseme ati akujie mtoto wangu kutoka kwa TikTok. Niende nikifika Njiru hivyo tukidnapiwe. Nitaeleza nini watu? Nitaambia nini watu? Tutataka kujua kama nilikuwa nimekuja kurescue watoto. Hata taka kujua. Msiniletee maneno mimi. Leo hakuna huruma, ni mnapiga duru mpaka matako zinainuka. Hakuna huruma leo. Nyakwar, amuka, chapa shots zingine kama tatu. Enda mpaka kwa Kolo, gonga gonga mlango. Eh, hiyo ni pombe anakunywa na hapo hivyo. Ukiona Nyakwar yuko live and then anafanya fanya hivi. Hiyo ni pombe anakunywa. You are not a good friend. Oh, yeah, I'm a very fake friend. Leo ndo umejua. Leo ndo umejua I'm a fake friend. Leo ndio umejua. I'm a very fake friend, a very toxic friend. Me, I'm very toxic and a very fake one. I don't be, I wouldn't be good to please you. Siwezi toka hapa ati mimi niko na moyo pia na niko na familia. I am a very good friend and a very toxic friend. And umuulize kwa live yake. Very toxic. Sawa. Yeah. Mimi si wale wenye mnakuja mnawaambia ati do this, do this, do this and then wanafanya. Kwani mimi sina maisha? Mimi ni wa kudirectiwa ati fanya hivi, fanya hivi, do this, do this, do this, do this, do this. And then mkata hivyo kwa Nyako mkamwambia vile atafanya. Huyo ndo ana maisha.
Hello, hi.
Hello.
Ajuza, nifuate, nifuate, nifuate kidogo. Tafadhali. Nifuate Jenny. Ati pasta amevaa nini? Pasta anataka kuomba. Hata mimi mwenyewe najua kuomba. Mimi mwenyewe I know how to pray. Me personally, Nyakwar, I know how to pray.
I know Nyakwar can remember me.
Unapigia nini kelele Nyakwar mpaka simu inaanguka una hang? Why you shouting?
Huyo ni pasta unakimbia hivyo na uko na mashida. Mbona hutaki kusikiza pasta?
Sasa mtakuwa mnalilizwa na watu TikTok hii. Si mwatukane pia nyinyi na story isha hii. Ati mnalia, mnalilia nini? Tukana. Kama umejua ushatukana na mtu hakuna mali unaweza mpeleka. Mtusi. Mtusi vile unataka kumtusi, mtusi deep deep na story iishi. Nyinyi mnapiga kelele kwani nyinyi ndio mnatusiwa pekee yenu? Mimi mwenyewe nimetusiwa hapa juzi hapa. Na nimwambia siwatetei vita vyenu kwa sababu juzi nimetukanwa na mama wa Facebook wameniganga pia. Wewe Nyakwar na Jennifer wanafiki hata mkunitetea. So pia nyinyi kuleni ziki lenu la nazi. Kila mtu kila nyani na siku yake. Guys, tap tap the screen. Ngojeni sasa niwatafutie hata Geoffrey niwaekee hapa kabisa kabisa. Ndio mpigane vizuri nikiona.
Kila
Jenny, Jenny.
kuna watu hujatumanishia kuku wewe.
Kama mmoja ama wawili. Ikienda sana.
Halima, Halima.
Yeah. I guess ni huyo peke yake, wengine wote wamepata kuku. Na mmoja wa Dono, wawili. Niko on, najua.
Oh, yeah.
Kuna wenye wanataka kununua wengine?
Sidhani. Utauza kesho asubuhi.
Walai.
Eh, utakam.
Nyakwar utakuja? Kwani Nyakwar amepewa pombe? Nyakwar.
Unauza kuku?
Eh, niko nazo Jenny, ziko hapo kwa freezer.
Sawa, wacha tubaki na hawa basi. Tutakuja kesho asubuhi ama utakuja kwangu. According to venye nitaona kama nitakuwa na watu na nitakuwa na viewers wengi, nitakupigia simu ama kama sivyo nitakuja tu kwako tuuzie huko.
Sawa.
Yeah.
Nyakwar. Unauza salamu ama ujifahamu?
Uko aje uko fiti?
Eh, niko poa. Sawa, acha niwaache. Wala ni mbaya. Sawa, kwaherini Jenny.
Okay.
Haya. Eh, Nyakwar shukisha.
Zimekosa stage. Zimekosa stage.
Tajua alikuwa ameniambia leo anaenda sherehe. Eh, imeharibika. Aya, kwaherini, acha niende.
Hadi nashangaa kwani sherehe imekuwa kwa nyumba na alikuwa ameenda akafungue wakafungua restaurant ya mtu.
Nyakwar ama si ulisema unaenda out?
No, sijaenda, niko kwangu.
Mbona hiyo sauti si yako? Ona, bye bye, wacha nishuke. Kuku ni ngapi? Kuku ni
Jenny, hebu Jenny kidogo nimalizane na wewe. Alafu tutoke kwa Hebu kuja nimalizane na wewe kidogo tu, kidogo kidogo.
Kuku ni 900. Kuku ni 900 bob. Nani?
Ni kama, hebu ngoja. Wacha nikusomee, ni kama huyo bwana alitotoka chini ya bed. We kama unatomba we tomboa, sio kila mtu ako na bwana kwa nyumba, we malaya. Fenya kuma yenye nakaa kama lori mbili ya kinembe. Not everybody have a husband in the house. I'm very very one woman with my kids only. Umesikia? We kama uliolewa na bwana, kuma inakaa kikapu, termeru. Una dress nani? Bwana alitoka chini ya kitanda. Na kila mtu ako na mwanaume kwa nyumba. Guok.
Mwokea ni co-host.
Nataka mi na wewe watu wawili. Kama unataka kuenda, anguka uende. Anguka uende. Ndio kwa maana unakaa baba. Anguka uende. Ndio nafanyanga hata watu wanaonanga ni kama mimi ni sitadi wako. Ukitaka kuenda kwa Mwakio enda. Umefanya hadi wa TikTok wanaonanga mimi ni sitadi wako. Mimi nimekujua kama my lovely sister. Tabia yako inafanya watu wananiita mimi ni sitadi, wewe ni mama, mimi ni buda kwako.
Na hata tumeishi na wewe, tunalala na wewe tukienda mahali, hakuna hata siku tushaitamani mwingine kwa mwingine. Kama unaenda kwa makio suka enda, wache kuangalia binguni. Su anguke.
Siendi.
Kama uendi, tulia hapa nikuambie maneno.
Okay.
Go eat the bread. Enda kula mkate.
Ati nimesikia umepigwa kofi.
Mimi napigwa kofi kwani mimi niko na mwanaume mwenye anaweza nipiga kofi? Mimi mwenyewe najilipia bills. Mwanaume anipige kofi ya su. Mimi naweza pigwa kofi, mimi niko na watoto wangu Bravi na Pondi na wengine 10. Watoto wa dadangu wote wako kwa nyumba. Mimi nipigwe kofi ya su. Unajielewa wewe sauti Subaru? Chia. Si nimewapeleka kwa bedroom. Mumemtoa huyo mwanaume sasa ni saa 7. Mumemtoa chini ya kitanda.
Nimesikia.
Nduru nikipiga ni yangu. Nilikuwa napanga kuniua ama.
Ah! Ati nduru ukipiga ni yako. Mbona umepiga nduru by the way?
Kola amenichosha na huyu mwanaume nimegeuza Zuzu. Wewe unaongeanga hadi na the father of my kids. Wewe mwenyewe uko hadi na namba yake. Wewe hata ukimpigia inaingia. Mimi ndo ameniblock, lakini wewe unaweza ongea na yeye. Ni wapi nimewahi mweka the father of my kids Zuzu? Ebu kwanza ambia TikTokers before tumaliza, mwambie kwanza.
He? Niambie the father of your kids nini?
Ama ulienda kwa choo ukapatwa na infection, akili imeruka. Usikii kenye mimi nakuongelesha.
Wini mambo.
Juu umepata, mimi niko na Wini kwa nyumba. So akili yako imeruka, ulienda kwa choo niko na infection.
Si mwende aje.
Unaweza kuongelesha na kinembe yako ifunction. Si utulie ni kuongelesha wewe pia.
Unajua sometimes nyege ni mbaya sana nyege.
Najua ni mbaya hata mimi inaniua, lakini si utulie nikuambie kenye inaendelea.
Nyakwa ulitombwa lini mwisho?
Ngoja nikunywe maji. Wewe ndo unaweza ambia watu niliachana na the father of my children mwisho which year. Wewe ndo unaweza ambia watu.
Ulitombwa lini Nyakwar? Nyege ni mbaya.
Maybe mimi naweza kuwa na kama wewe na rafiki, lakini wewe kuna venye unaongelea about Unataka kuongea na Wini na watoto wangu, ndio hao Wini. Salimia kina Wini. Ngoja.
Thank you, Pat.
Ni mambo.
Poa sana. Yaani kwa unabweka hivyo watoto kwa sitting room yao.
Ah?
Nyakwa na dress kolo kama watoto wako hapo na huko hapo.
Ah, si walikuwa wamelala.
Oh.
Mm.
Ona venye Nyakwar anafanya.
Huyu ni Wini huyu, wewe unajua. Hao vijana wametupata na Wini. Ati Kolo nataka kuchukua watoto wangu wakufe. Huyu ako hapa anaweza kuambia. Alafu unaniambia nikae nikusikize. Jennifer,
Nyakwar, hebu nikwambie kitu moja. Hebu nikwambie kitu moja.
Mimi nimewahi kukudanganya? Mbona Kola alikujanga akazoom kazi yangu?
Ah, ngoja nikwambie kitu moja.
Na nimekuambia juzi, nimekucall nikamwambia 2 days Kolako kwa kazi.
Si ngoja.
Wewe si nilikwambia Kolako kwa kazi? Kumbe Kola ameanika watoto wangu juu anapanga kuwaua.
Aya. Aya, ngoja nikwambie kitu moja. Unapea Pondi trauma. The moment
Hey, handle me with care. Handle me with care.
Nakwambia ukweli.
No, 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 Jennifer, handle me. You don't know what I'm going through. Ndio nimekuja online kusema.
Ngoja nikwambie kwa nini.
Mbona watoto wangu wanatrend kwa Kolo.
Ngoja nikwambie kwa nini. Ngoja.
Unajua kwa nini Kolo ameita Uzuzu kama here? Unajua Kolo kwa nini ametusi Pravin?
Ah, wacha kuleta watoto kwa kamera. Hiyo ndio inafanya watoto wanatukanwa hapo.
Huyu ni mwenye Kolo ametusi leo hadi watu wakamwambia leave watoto Jennifer, usiniaddress.
Ah, nimekwambia wacha kuleta watoto kwa kamera. Unapea watu advantage ya kutusi watoto. Wewe ndo unawaleta kwa kamera.
Aya, anguka.
Peleka hiyo sauti yako yenye inakaa tingatinga huko. Geoffrey alitusi mtoto wako hadi ukanipigia simu kilia. Mimi watoto wangu wana trend, Kolo amewatusi. Nikikwambia unani address, sauti ni kama tingatinga. Sura ni mama, lakini sauti ni ya baba. Sikia kenye nakwambia. Geoffrey alitusi watoto wake, alinipigia simu kama nalia. Mimi watoto wangu wako online wanatrendishwa na Kolo. Juu Kolo amepanga kuua watoto wangu. Alafu namuongelesha, ananijibu venye anataka. Mwanamke mjinga, mapua imejaa sura.
Hata nilishangaa na Liam nikamwambia Liam, hapana, sio wewe. Hizo ni mambo za watu wanaongea, hata sio Liam wewe, ni Liam ule ule mnasomanga na yeye shule. I had to find a way of convincing that kid. Isikuwe ni asibebe hizo maneno.
Haya. Ati una ona, sijakusikia venye unanilecture. Unanilecture aje?
No, wanasema ile time nilikuwa nimekuwekea recording, niliacha simu hapa and then nikaacha Liam hapa akiwatch. Nikaenda kitchen.
Yeah.
Kurudi nilipata Liam ako keen na hizo recording. Nikamuuliza unafanya nini hapa? Akaniambia mamu, mbona huyu anasema mimi nikufe?
Hata Pondi hivyo ndio nilinyang'anya Pondi simu kama na watch hizo video, Pondi wangu.
Sasa na mbona unasema bado hizo vitu za Kolo za kubaka?
Na bado Apondi leo amekuwa kwa Collins, Collins akiongea, Apondi tena akapatana na simu nilikuwa nimelala. Apondi tena akawatch recordings za Collins. Na wameweka picha ya Bravi na Apondi. Nikanyang'anya tena mtoto simu. Wewe unajua kinaendelea.
Liam is only 5 years this. 5 years. Liam is only 5 years but very sharp. Sasa wewe wacha kuleta watu wa kamera Nyakwar juu the moment umeleta Bravini wata screenshotiwa. Bravini wako kesho atakuwa na trend for no reason.
Ati Bravin ana trend. Si uende uone Kola akitusi Bravin, Bravin ana trend. Akisha mtoto wangu kilema.
And then siongo hizi pombe mimi unakunywanga uanga zina nini? Oh.
Jennifer, wewe ulikunywa pombe jana ukageuza Kiswahili Kizungu. Umesikia?
Hata tujakunywa.
Mimi hakuna hata tujakunywa ndio huyu.
Jeni. Hata hatujakunywa.
Na nini huyu mama hii anakaa kama ile kuku inakuwa na kivuruto.
Mimi nimekunywa kitu.
Hatujakunywa.
Niko ndani ya nyumba yangu hata unioni kwa bana unaniambia nimekunywa.
Ndio tunataka kwenda tuende tukunywe.
Endeni.
Tunatoka
Kufukuza.
Juu mnasumbua TikTok.
Ndio tuna
Hiyo macho hapana. No, mimi macho yangu iko na shida comment section. Niko na growth kwa macho yangu hata huyu anajua.
Umehadi macho yako iko red.
Niko na shida ya macho.
Macho yako iko red.
No, wewe unajua niko na shida ya macho hata hii nimebadilisha juzi 10,000. Ijakaa sana. Na bado niko na growth kwa hapa growth yenye niko na usaa sijatoboa bado. Niko na shida ya macho hata wewe unajua. So kwa macho usiongelelee. Nimepeleka macho yangu hadi Nairobi Hospital, hii macho yangu unaniambia nini wewe Jeni? Ajuza, tukue serious. I want to talk to you and it's a very very serious thing.
Yeah.
I think the only person mwenye anaweza ni address ni wewe. Na nimekuwa na wewe juzi like ilikuwa ni one week ukinipeleka salon. Ukaniambia Nyakwar unaongeanga na baby daddy watu wako, nikamwambia alini block, nikakupea simu. Kupiga simu huyo uliona huo mtu ameni block. Lakini wewe ukimpigia simu inaingia, si ni kweli? Saa ni saa 7 nimepeleka watu kwa bedroom yangu. Wako wanasema ako chini ya kitanda. Comment section kama nilikuwa na yeye. Differences ikakuwa I don't have any man in my life. Najilelea watoto wangu mtu mmoja, huyu anaweza waambia. Na kama juza kuna venye wewe pia unaongeanga. Tell the people the truth. Wewe ukipiga simu yako inaingia. Na mimi nikipiga simu huo mtu ameniblock. Ni ukweli ama ni uongo? Usiniitikie hivyo, nataka uclarify. Juu bado nitakupeleka kwa bedroom.
Yeah, amekublock lakini mimi naongeanga na yeye.
Sasa ni saa 7. Sasa ni saa 7 nitakupeleka bado kwa bedroom chini ya kitanda. Mali Kola anasema Kola huyo mwanaume una address alishapona akaoa, ako na familia yake kwingine.
No.
So let me ask you.
Kola huyo mwanaume unamtaja alioa, ako na familia, alimove on naye.
Okay, let me ask you. Hebu nikuulize, why do you have to explain?
Niko na watoto wangu najilelea mimi mwenyewe. Nasema
Why do you have to explain? Nani anakujua? Anataka kujua maisha yako.
Saa ile uko na shida umekunywa pombe, si unasemanga venye Mluya alikupiga, Mluya alihama, Mluya alikuvalisha kitenge, ulikula mpaka ukakunywa mafi ya green. So wewe ukikunywa pombe ujiexplain wewe ni wa maana. Mimi nikijiexplain, why are you explaining yourself? Mbona wewe unasemanga Mluya alikupiga? So wewe ndio mtu mzuri kwa TikTok kusema shida ya Mluya, Nyakwara akisema shida ya baby daddy ni shida. Umewahi kusahau ukafungua hiyo mdomo yako ukasema venye Mluya alikukuacha? Ama hujawahi sema kama umeweka picha umevaa kitenge kama mwenda wa simu? So Nyakwara akiongelelea shida zake, why are you explaining yourself? Si wewe uli explain. Wewe.
Okay, go.
So wewe ukisema shida zako kwa TikTokers, wewe ni wa maana.
Okay, oh, pole, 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 pole.
Nyakwara akisema shida zake, why are you explaining?
Pole, pole.
Wewe si ulivaa kitenge.
Okay, pole.
Si mwanaume alikutoroka akakuacha na nyumba empty. Wewe ukilewa useme shida zako, wewe ni wa maana.
Pole.
Nyakwara akiongea na watu wake hapa TikTok, why are you explaining yourself? Ajuza. Wachana mimi niji explain. Hii TikTok kuna wenye masista zangu na tujalizaliwa nayo. Nikiongea hivi initoke, niko sawa. Usinifungie maneno na wewe unaropoka kama broadlight ukikunywa pombe. Tulia, niongee shida zangu initoke.
Sawa.
Collins, nimemwona kwa baa yangu siku ngapi? Na chochote nitakao kukuambia we ujibu.
Sawa.
Collins, nimemwona kwa baa yangu siku ngapi?
Mbili.
Chochote nitakao ongea we jibu tu through my hand. Kolo amekuja kwa baa siku ngapi?
Mbili.
Na hiyo mall hakukwanga anakuja.
Yeah.
Nikisema anakuja unasema janga. Kolo hakukuwa anakuja.
Siku mbili.
Ah, sema janga. Janga.
Oh, janga, janga.
Kolo hakukuwa anakuja.
Janga.
Aka nikisema aka unasema ama. Aka
Ma.
Akaenda kwa ile nyumba yenye alipangishiwa na ule mwanaume anakada
Mi.
Ule mwanaume mwenye mule de mwenye aliitisha hadi silipa.
Si.
Silipa.
Si.
Chochote nitakao sema we Malaysia. Ndio kesho pia ukwe kwa ngoo.
Ri. Umenifanya nikuwe mjinga wako. Umenifanya nikakuwa mjinga wako.
So, Ajuza, I want to be serious once and for all. Na wacha nikwambie nitoke. I don't want to involve you in this. Wacha mimi ni handle hizi case peke yangu. Kolo nikifungua biashara ya hoteli alienda na kamera akamulika, akasema ona venye Nyakwara kuna takataka ya hoteli. Nikachukua video nikapeleka police station. Polisi wakaambia this is very bad, ita Kolo akuja hapa. Nikakupigia nikwambia Joseph kuja. Polisi waliuliza Kolo, biashara ya Nyakwara mbona unaleta online? Kolo alisema ni msamehe, ndiye ametoka jela juzi, ana kitu ya kukula. Kolo akawacha huko 3,000 akasema ana kitu ya kukula. The same same Collins, kuna video ya watoto wangu ina trend. Huyu mtoto aongeangi kizungu ya kulazimishwa, anaongeanga fluent. Na we unajua hata akikuja hapo ulale anakuamshanga hi Jenny. Kolo ameweka post. Watu wakaniambia Kolo alikuwa anatushia Pondi. Mtoto wangu hana hata mdomo, hata wewe mwenyewe unakujanga hapa. Hapo ndiye amekuheshimu sana. Hata mimi ndo naambianga usiongee na Jennifer, atakangi kuongea. Ni ukweli ama ni uongo? Hapo ndio aongeangi na watu comment section. Maybe akuje akusalimie na aingie kwa bedroom. Do you know Kolo ametukana Pondi leo?
Oh,
Tangu nijua wewe kama rafiki yako, ushaniona nikiaddress mtoto wa mtu? Collins ako na mtoto. Ushaona nikitusi mtoto wa Bravin wa Kolo? Juu najua siku moja nitapata mtoto. Na sitaki kutusi mtoto wa wenyewe juu Mungu anaweza nipatia yena. Unajua hii dunia unaweza tusi Apondi na bibi yako akazaa yena. Mtoto ni monkey, sura ni mtoto. Wangapi hata wako nao watoto wanakaa hivyo?
Naweza kuuliza swali?
Ngoja, hebu nisome hii message ya level 34 please, kidogo tu.
Naweza kuuliza swali nzuri kabisa.
How do you say hello? Hello. How are you? Are you okay? How are you? Aya, niulize swali mtoto wetu.
Aya.
Niulize. Na Jennifer leo usinifiche na nisikufiche.
Acha nikuulize. Aya. I just want to ask a very open question.
Jennifer, wacha nikwambie leo mbele ya watu na si eti niko baya.
Honest, a very honest question.
Nakwambia leo. Nyamaza, nikwambie leo kenye nanisumbua kwa kichwa.
Ah, ngoja kwanza nikuulize.
Ah, utaniuliza sitakataa.
Acha nikuulize ndo unijibu.
Nyamaza tu sasa hivi venye niko hapa nikwambie kitu.
Ndo nakwambia ngoja nikuulize ndo unijibu juu hiyo kenye nakuuliza iko katikati hapo.
Haya, nijibu alafu kuna kenye nitakuuliza pia. Niulize.
Aya, vita zako na Kolo, Kolo ameguzia watoto. Apondi ni watu wanamjua kwa TikTok. Apondi ni watu, kuna watu wanampenda kwa hapa TikTok.
Poa sana my love. Sana.
Kitu ya pili, ya tatu hapo, unajua Apondi hapendi kamera.
Apendi hata wewe.
Kitu ya nne, Apondi wewe kama mzazi ukiongelelewa, mbona ukuje uirespondie kama Apondi ako hapo kwa nyumba? Kama umweki trauma.
Unajua Jennifer, saini za saba mimi hapo
Juu yeye anasikiza, si ati ni mjinga Apondi, si mjinga, anasikia vitu zenye wanasema kwa nyumba.
na nimerespond kama amelala because Apondi angekuwa hapa singe respond.
Si nimeona Apondi amemulikwa na kamera hapo wakati umetani kamera.
Nimemulika Winnie na Bravin. Ndio hawa hapa. Ndio Winnie. Ndio Winnie hapa. Na ndio ule Bravin upande wa bedroom.
Na uko sure atakiwa bedroom amelala? Au sure are you?
Nikupeleke simu mimi Jennifer.
Ah, don't usipelekee simu kwa watoto usiku.
Ya ningekupelekea because Apondi analalanga saa 3. Ndio kwa maana anaendanga shule saa 11. So Apondi ashazoea kulala saa 2 anamkanga 5. 5 nikiwa online Apondi anakuanga anasoma. So ingekuwa 5 ningekwambia ako kwa meza anasoma. Mtoto wangu anamkanga 5, anamkanga 5 kusoma. So sasa hii inakuanga online juu Apondi analala saa 2 juu ya kuchoka na anamka 5 kusoma. Mwenye utaona sasa hii na mimi ni Bravin, ndio huyu namsikia.
Sawa. Okay.
Yeah. Another question.
No, hiyo ingine sasa unaweza kuna vitu ulikuwa
Na kuna kitu nataka kukuuliza. You as my friend and you know me, you know me very very well.
Yeah. Yeah.
And I don't want you to lie to TikTokers. I want you to open your heart. Isikuwe mimi nakuongelesha na maybe kuna watu naongelesha different DM. Kuna watu wanaweza kuwa wanakupenda kama gifter, wewe ni gifter wako na ni marafiki zako. Do you know kuna watu mimi kama Nyakwar, I can't do that. Na unaweza pata, mimi naongea example. Do you know unaweza pata mtu kama wewe ni rafiki yangu, lakini kuna mtu unaweza discuss story yake na mimi. Na mimi mtu hawezi discuss story yako na mimi. I'm telling you the truth, I swear. Do you know mimi kama rafiki yako kuna stories mtu gift akiniuliza Jennifer hivi na hivi nitamblock. Na do you know kuna rafiki anaweza kuwa akijiexplain kwa gift maisha ya rafiki yake. Umenijua from day one. Ulinipeleka Mombasa wakati mwanaume alipata accident. Na wewe ulikuwa na mimi wakati huyu mwanaume aliniblock. Wewe ndio unajua true story yangu. Na isikue unakuja kudanganya Nyakwar na mtu chini ya kitanda. Juu hata hiyo chini ya kitanda yangu naweza kupeleka saa hii. Mimi niliwacha mwanaume because of ABCD na nikakupigia simu nikamwambia Jennifer, I don't want any man in my life. I want to be alone. Na nikakwambia shika simu na tukamalizana na huyu mtu akaniblock na nikamblock. Na wewe ukimpigia anashika simu yako, si ni ukweli? Jenny, Jenny wacha kuweka simu.
Sasa story ni yangu ama so, ni mimi ndo nimeukanyanga ama ni Kolo?
Ah, mi kwako ninakupea tu story ndio tuende kwa call example.
Oh.
Unaongea ni kama mimi ndo nimekufinya.
Wewe huwezi nifinya because you know my story. Unajua watu wanasemanga Nyakwar na Jennifer hawezi kosana juu Jennifer ako na story. Hakuna story yangu Jennifer na kama ako nayo. Jennifer anajua everything na anajua hadi venye nimeblokiwa na huo mtu. Jennifer will call. Nimewahi jaribu hadi simu yako inaingia na yangu imekataa. Si ni kweli?
Hata nikimpigia sasa atashika simu yake.
Hata sasa hii simu ya Jenny itaingia na mimi nikipigia baby daddy wangu ameniblock. Na inisumbui because nitapata 10 bob money gun, watoto wakula nilipe rent. Hainisumbui hata kidogo. Jennifer, kenye imeniuma ni huu ni malaika mtoto venye likuuma. Huu ni mtoto malaika anakujanga hapa anaambia watu hi TikTokers. Bravin ako na mkono zote mbili, ako na mguu zote mbili. Bravin anaongea hata wewe unajua, hadi mwae nauliza Nyakwar, mtoto wako hizi kizungu ametoa wapi? Na nimepata picha, sijui nikutumie kwa WhatsApp. Kola akiita, wacha nikutumie.
Nitumie.
Kola akiita Bravin ni Zuzu.
Akiweza?
Bravin ni Zuzu. Huyo mtoto wake Zuzu. Na kama nadanganya watu wako watakwambia ni kweli Kola alisema. Kuna mtu amenipata nikitoka kwa bar akaniambia, unajua umeona Kola hapa siku ngapi? Mbili. Na kwa do you know Kola anataka kukidnap one of your kids, ndio kwa maana amewaanika online. Do you know that? Mtu ameniambia Kola anapanga kuchukua Bravin ama Pondi. Kola anataka kuniulia watoto, ndio kwa maana alikuja kwa baba yangu akapasua glasses. Kola akanitumia watu waniue, wenye Kola anatuma waniue ni the wrong people. Wananiambia Kola amekutuma. So wananiambia ningeenda na nimeambiwa saa hii kesho ndio naenda gerezani. Kesho ndio nitaenda gerezani kuripoti. Na si mara ya kwanza kuripoti Kolo, hii ni mara ya alifanya klabu yangu sahi Kolame. So kesho nampeleka aende aseme mtoto wangu ni Zuzu ama si Zuzu. Mara ya pili Kolo aseme baba ya watoto wangu ako kwa chupa. Kolo, I left that man long time ago. I don't have any man in my life. Bed yangu hakuna mtu yenye analala hata sahi. Semeni ngwe tupeleke. Ajuza sema ngwe. Mbona yangu peleka kwa bedroom?
Sasa kwa nini?
Na nimewahi kukwambia Ajuza, Bravin ni mgonjwa. Pigia huu mtu. Thank you sis. Nikakwambia Jenny, mtoto wangu ni mgonjwa. Pigia huu mtu mwambie Bravin mgonjwa. Si ulipata ameni block? Na wewe simu yako inaingia. Kola anaingilia wapi mwenye anijui? Kolo mtu mwenye analala na madami anani address. Why Kolo don't address Nyakwar without talking about my kids? Kama Kolo hataki kuua watoto wangu, wamepanga watu Kayole waniulie watoto, mbona ani address? Mimi siwezi address mtoto wa Kolo. Nikikwambia Kolo anapanga kuua watoto wangu, unaona ni uongo. Kolo amepanga kuniulia watoto. Kolo shawahi tuma tags wakanipasulia vyombo zote kwa bar na nikasema online. Kolo nilimpeleka polisi wakati alikuwa ametumana kwa jikoni yangu ya bar. Kolo akazoom akatusi hiyo jikoni akashikwa na mapolisi. Sahii ako kwa watoto wangu. My kids very very innocent. Watoto wangu hata wana drama. Bravin mtaniambia kwa leta Bravin tumgote. Bravin anakuja anaambia hi TikTokers, mtoto anaenda kucheza. Mbona Kolo ana involve watoto wangu kwa vita? Sijawahi taja mtoto wa Kolo. Na huyu mwanaume mwenye ameniambia Nyakwar, Kolo anataka kukidnap watoto wako, Kolo anataka kukuulia watoto through ule mama mwenye anatomba. Kolo amenunuliwa gari, ndio nikamuuliza, akaniuliza Nyakwar, Kolo si alihama Kayole tie? Mbona umemwona siku mbili? Nikamwambia sijui. Do you know Kolo anapanga kukukidnapia watoto? Nikamwambia mimi sijui. Sai saa 8 yenye hiyo ripoti na hiyo voice record napeleka police station. Kumbe Kolo anapanga kunikidnapia watoto badala aliaddress. Ndio kwa maana watoto wangu wana trend TikTok. Ajuza, unajua na kuongelesha na hutaki kuniongelesha.
No, nakusikia. Uko na evidence?
Nikutumie kwa WhatsApp.
Hebu nione.
Yuni nipe hiyo simu. Nilirekodi huyu mtu akiniambia Kolo anataka kukulia watoto. Ndio kwa maana naenda police station. Hapo nileta hiyo simu, amelala. Enda tu uangalie hapo kwa bedroom. Leta nitumie Jeni. Utumie hiyo voice juu naenda police station Tumia mtu mwenye una trust peke yake, mtu mmoja. Umesikia? Hiyo voice education nitakuwa kwa polisi asubuhi. Usitumie mtu yoyote isipokuwa mtu mmoja una trust. Give me the phone.
Watu wakuja kuniambia ni zoom mtu, ni zoom mtu, sina hiyo masaa. Sijakuja TikTok kuzoom watu. Pedra.
Unatukana.
Ati zoom Joffrey ako na content gani ya mia kumzoom? Kama sio mimi ana content this month.
Joffrey ako na content yako peke yake, usimzoom.
Sina hiyo time ya kumzoom. Mwambie sina attention yake mimi. Sitaki. Sitaki. Anyone mwenye anapea anatukana na mtoto, a innocent kid, I'm not even, asiwezi, siwezi. Mwenyewe watu wanakuja kuniambia hapa ni zoom mtu, ni zoom mtu mwenye anatukania mtoto wangu. Una wazimu. Nitawablock, imagine. I will mute you forever. Hi pretty woman, achaneni tu na mimi. Achaneni tu na mimi. Hii TikTok unajiuliza kwa nini watu wengine wanga wanajinyonga. Unapata tu mtu from nowhere, umesikia mtu amekufa.
Sio tu kwa mwenyewe kama mimi venye sahi picha ya Bravi na Pondi na trend. Unajua watu wanaona kama kitu ya kawaida. Do you know kuna watu wameenda pale kwa hiyo picha watoto wangu wakaandika, "Kolo, this is so wrong. So wrong. Don't talk about Nyakwar kids. It's so very very wrong." Na watu wanaona kama ni kitu na comment section ushaipata watoto. Alafu unasikia watoto wako wanataka kukidnapiwa ama kuuliwa. Na the same same Kolo anaongea watoto wa Nyakwar ni viwete. Kai.
It's okay, pretty woman. It's good. Nimeambiwa na Bruce Kani nisishinde nikijibu hao watu. Nimeambiwa na Bruce Kani nisijibu hao watu. Na mkitukana Nyakwar, mkitukana Nyakwar hapa pia nitawa mute. Wacha watu wafunguke bwana. Let people talk. Chei kwa roho ya mtu, wacha mtu.
Ushaiona mwenye nimeshinda na pesa mwenye anaweza ni address. Maybe gift ani address. Lakini mwanamke kume anakaa kama mlango ya jeneza. Ako hapa hata jui kesho atalipa aje rent, ndiye atani address. Angalia levels kwako kama anaweza ni address. Hakuna mtu ako na level anaweza talk about me. Ni mwanamke mwenye ako kwa inbox yangu anaomba wig mzee, ndiye ako kwako akini address. Uko kwa inbox yangu unataka wig nimetumia nikupe. Ndio unani address. Angalia levels kwa Jenny kama anaweza ni address. Angalia levels ya watu.
Ati nishakutuliza kama wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi, asinje kukuliza ila wewe nishakutulia. Asema wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi. Nyakwar, send the evidence to Jenny, please. Pretty Woman nakwambia unitumie evidence, Nyakwar.
Pretty Woman, wacha natuma sahi.
Amesema Amesema
Na kama unatuma ni kwa Pretty Woman peke yake. Usitumie mtu mwingine.
Hi Fide, how are you, darling? Amesema hataka kuiona. Asije kukuliza ila wino kaliza nishajituliza. La, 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 la.
Ajuza umesahau jana ulikuwa unaongea Kizungu. Acha nikutumie hiyo kitu kwa WhatsApp. Na Jennifer, unajua kesho naenda kwa polisi kusema Kolo lete mwanaume nimegeuza zombi na lete Bravin mwenye ako zombi. Usitume hiyo evidence juu unajua kesho ndio hii simu. Check your WhatsApp.
Peter, thank you. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũranjia wambĩrĩrie kĩhiga kĩayo. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu.
Mwana kabisa amegonjeka matiti na kuuma imekuwa nyeusi. Mungu wangu, Mungu naye nipende
kidogo Jeni.
Baba.
Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia wambĩrĩrie kĩhiga kĩayo. Na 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 na. Thank you, Fide. Thank you so much. Hi, pretty woman.
Hi, Jenny.
How are you? Oh, aki sijakula kichwa.
I'm good, my dear. I'm so disappointed, wallahi. I'm so, so disappointed. Nimeona Nyakwar is my witness. 2 days ago niliona
Thank you so much.
2 days ago nimeona, 2 days ago niliona anaitwa nani? Mkitusiwa. I think Nyakwar alikuwa kwa hiyo live, if I'm not wrong.
Yeah.
Unaona? Na Geoffrey. Nyakwar is my witness. Nikapiga hapo nikamwambia what Geoffrey was doing was so wrong. Nyakwar alikuwa kwa hiyo live. Ameni respect, akasema he will never do it again. Anani respect. So I don't know what went through his head again.
Thank you so much.
Ameanza.
Thank you.
Hii mambo ya watoto, I feel for you guys. I'm so disappointed. Very disappointed. Collins anaitwa nani? Collins actually nimemblock because juzi alipokuwa kwa Mali Safi, ile picha ya anaitwa nani, Best TV, alikuwa amecheka. That was very wrong. Nilisikia vibaya, mtu amekusaidia, amekununulia gari, alafu unamchekelea. Me, I blocked him kabisa kabisa. That was so wrong. Instead of defending, nilimblock. For real, nilimblock because that was so bad. Tena leo nimeona, just now nimeamka tu niende night shift, nikaona Geoffrey anasema mama ya, it really hurts me wallahi. You know I lost my mom. Geoffrey, I'm sorry, wherever you are, you have been my friend, but what you did today niliona kwa live, yani nimeona hivi kwa bloggers, unamwambia mtoto ya Jennifer sijui. No, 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 I don't need those kind of friends. This one is a no no. Yani nimekasirika, you have no idea. Nyakwar, kama uko na evidence Colin wants to kill your kids, tuma hiyo, send it to me kwa WhatsApp, let me see with my naked eyes, then we will see what we can do. Unaona, I don't support that. They are my friends, yes, but things ya mama, watoto awauliwe, no, I'm not for it. Nyakwar, kama unanisikia, just send it to me like right away, please.
Okay.
Guys, this is not a joke.
Jennifer, malizane na simu. Unaongea na nani? Is everything awful? Jenny,
Jennifer, can't hear you guys.
nataka kureply Pretty kwa hiyo simu nyingine I think anaongea na mtu.
Siwasikii nyinyi wenye kwa.
No, nilikuwa nimepigiwa simu na Cruise, niambie.
Umemaliza?
Yeah, umesikia venye Pretty Woman alikuwa anakuongelesha, nilikuwa namsikiza.
Jenny,
Yeah.
Yeah, nimekusikia Pretty Woman.
Umenisikia? Yeah. I feel it.
Yeah.
I feel it, guys. That's so wrong.
Yeah.
Wallahi, that is so wrong. That one, no. They are not my friends. No. Sikutaka niingie life yako, but I have to. I have to.
Oh, yeah, oh God. Huyu ana complain, ana complain na juu ya Kolo.
Jenny Tuma.
Huyu ako na shida na Kolo huyu Nyakwar.
Unajua Pretty Woman ni kama Pretty Woman, what I'm telling you, I think hata wewe umeona video na bado nakutumia evidence.
Si nimemsikia.
Kolo anataka watoto wangu wakidnapiwe Kayole, na hiyo nimepata hiyo message jioni na
This is serious, Jenny. Ati anaenda kutuma watu kuua. No, no, no.
kwa kidnap watoto wa Nyakwar na Kolo, I'm sending you, I want you to believe.
Well, I have to see to believe. I don't believe it, but lazima nione kubelieve.
Na nimerekodi hiyo voice ya huyu mtu na Kolo bado hajawahi, Pretty Woman, Kolo hajawahi kuja Kayole.
Si ati I don't believe her, but it's yani nimeashtuka.
Do you know nimeona Kayole Kolo jana.
Collins ako na mtoto, Jenny.
Ako na mtoto na hata akitusi watoto wangu watu walikuwa wanamwambia kama ni watoto wa Nyakwar. Koma, mi natusi Kolo mtu ngapi mmoja?
You're all my friends, like we are family, but this one, uh-uh.
Sijawahi kumcall mtoto wa Kolo, hata wewe unanijua. Na imefika mahali Kolo anatusi mtoto wangu ni Zuzu. Hadi hiyo video ina trend na watoto wangu watu wakicomment wakimwambia kama ni watoto wa Nyakwar, wachana nawa. Umewahi niona nikitusi Mkolo na watoto wake? Pretty Woman.
Jennifer, simsikii Nyakwara anakusemesha ama?
Umsikie akikuongelesha?
I don't, no, nothing at all.
Ngoja kidogo. Ngoja nione nimsikize.
I don't hear anything.
Comment section. Pretty Woman anisikii. Beef before mimi na watoto wangu, Kolo alienda akaorganize watoto wangu wakidnapiwe Kayole. Mwenye aliorganize, nimetumia Jennifer hiyo voice record. Mwenye alirecord ndiye alirudishia Kolo message kama ni Nyakwara hatuwezi fanya hivyo. Ndio Kolo akaleta watoto online. Akasema Bravin ni zombu na akatusia Pondi. So kenye Kolo alikuwa anataka kufanya haijaenda through venye alipanga. 2 days nimemwambia nimeona Kolo karibu na baa yangu. Kumbe hiyo wakati ndiye alikuwa anapanga. Juu mimi watoto wangu wanakujanga kuniongelesha kwa baa. Kumbe hiyo 2 days ndio Kolo alikuwa anapanga watoto wachukuliwa wawekwe kwa gari aenda waue. Ndio kwa maana kaenda up anatusi watoto wangu. Unasikia? Juu hao watu waliletea maneno. Kolo akasikia. Kolo akaenda hapo ameanika watoto wangu, akaita huyu Muamerika. Huyu ni Muamerika. Stand. Stand properly. Hi TikTokers.
Hi TikTokers.
Huyu ni Muamerika. Akawaambia Muamerika ni Zuzu. Huyu Muamerika. Namuitanga Muamerika juu kisungu yake hata mimi sielewi. Kisungu yake sijui. Pretty, nataka nikutumie hiyo kitu, tumie Pretty.
Ona, hapana, fanya hivi, mpandishe hapo kwako kwa guest yako, I think ndo atakusikia.
Asikii tu.
Juu mimi nakusikia, lakini akiwa hapa juu amepanda juu akusikii wewe.
So siku mbili nikamwambia Kolo alihama akaenda Nasra hapa. Huko ile nyumba yenyewe ule mama alikuwa anataka slippers zake.
Acha nikuje nimpandishe babake.
Kolo 2 days around, Kolo amenisalimia. Kumbe adui yako akitaka kukuua anakusalimia. Nimeshinda huko Kolo ananisalimia ametoka wapi? Mambo Nyakwar, nikamjibu ile baridi poa. Kumbe ndio wakati alikuwa anawinda watoto wangu aenda waue. Mwenye alipanga na wao kwenda kuua watoto wangu akaniambia Kolo ametutuma. Ndio kwa maana Kolo anaita Bravin Zuzu na akatusi Pondi. Na mara ya kwanza Kolo alikuwa kwa police station akipiga magoti, Karau akimuuliza mbona ulianika biashara ya Nyakwar? Kolo akaniambia sina chakula, nimetoka jela, nisamee. Karau akaniambia elewaneni, nikaelewana na Kolo nikamsamee. Sahii Kolo anapanga kuniulia watoto, ndio kwa maana anataja jina watoto wangu online.
Comment section mimi hakuna baba ananilelea watoto. Nalea watoto wangu personally. Ulizeni huyu mwanamke. Najilipia rent, nasomesha watoto na nwafu. Mimi sio Kolo mwenye anauza makende akaoe rika ya mama yake. Kolo, mbona unapanga kuniulia watoto hadi unaita huyu mwenye anaongea fluent English Zuzu, mtu ako na mkono na mguu, unanika hadi ya pondi wangu mwenye hata kuogeleshangi, unataka uletewe mtoto wangu uwe umbwa.
Allegation za nini? Big allegations. Allegation za nini? Aya, kwa nini face ngapi?
Unaenda saa hii.
Unatafuta nini kwa simu?
Kinataka kutumia invoice utumie Pretty Woman. Na utumie tu Pretty Woman peke yake.
Nyinyi mmetoka kwa Nyakwar mmekuja kurusha maneno hapa.
Hawezi nitusi hapa. Wewe ushaiona mwanamke akana pesa ananitusi? Mtu ni kwa bavu yeye umaiona akinichamba. Ni mwanamke ako inbox yangu anataka wivu mzee nimsaidie nayo ndiye atakuwa kwako. Ushaiona level wa kitype? Mwanamke mwenye ako above me umaiona akinitusi? Ninatusiwe na mtu mwenye anataka wigi mzee nimsaidie nayo ndiye ako kwako. Uliza hawa watu wa Nyakwar. Ushaiona wakinitusi? Huwezi ona timu Nyakwar. Hata nikitusiwa mchana walikuwa wanasema sisi ndio Nyakwar. Wenye wako kwako wako inbox yangu wanataka unga na wigi mzee. Mungu amekataa kuwabariki. Andika upige somersault na kinembe inakaa kama masikio ya ndovu. Ajuza handle your people. Enda ukahandle your people. Hapa huwezi pata. Hapa huwezi pata mwanamke mwenye anachamba Nyakwar. You will never get. Wanaendanga kwake na ni majirani wangu mostly. Ndio utapata kwa Jennifer. Wenye siwasalimiangi. Maadui zangu wenye hata wana pad. Unaweka viraka kwa kuma ndio utapata wananichamba. Mtu mwenye ako inbox yangu, hiyo wigi yako situpe, sunipe, ndio wananitafuta. Thank you Bella. Umaiona huu Bella akiwa comment section akinitusi? Umai huu Bella, huyu Bella moja ako kwa mtu akinitusi? Umaiona mwanamke mwenye ako nitoe watoto. Mimi nitoe watoto wangu mwenye Kolo anataka kuwaua. Mimi nitoe watoto wangu mwenye Kolo amekuja kunijaribu siku mbili, kumbe anatafuta njia ya kukidnap watoto wangu auwe. Thank you my lovely brother. Mimi nitoe watoto wangu mwenye ako na mko na video yao kwa TikTok ina trend. Bravin na mtoto wangu nitoe TikTok. Kama Kolo kupanga kukidnap watoto wangu, mbona akaweka Pondi na Nyakwar na Bravin? Si angenichamba mimi personal.
Wachana mambo ya watoto.
Mtu mwenye alipanga kutoa matumbo ya Boni.
Nyakwal, Nyakwal, hebu nikwambie Nyakwal, dakika moja my sister. Nyakwal, Nyakwal tulia. Nyakwal, hii story wacha, mimi hata hii wachana hiyo story ya Collins. Hii story ya Geoffrey, kama unaweza nisikia tu, usirespondie huyu mtu, usipatie time yako, sawa? Na usifanye akuingie kwa kichwa.
Kanya kwa
I love you.
Yeye si Mungu, yeye si ana determine nani anakufa, nani anazaliwa, nani anafanya nini.
why?
Sawa, the best thing naweza kwambia, the best medicine ya huyo mtu umunyamazie na muignore kama yeye mwenyewe ni amekufa. Sawa, just pretend he does not exist and just move on with your life, maisha yako. Hata usimu address hata aseme nini. Like I said, yeye si Mungu, yeye si yeye anasema nani anazaliwa, nani anakufa. Wewe jua tu wewe Mungu ni wa Mungu ako na wewe and that's all. Just give him a blackout and don't even respond to him. Hii ya Collins hiyo si hiyo siingilii hata sijui hiyo ni wewe unajua, but ya Geoffrey 'cause najua anakutusi na watoto wako na nini nini. Just let him be, ignore him. That's it.
Hivyo wacha hata Geoffrey. Sivyo, watoto wangu wako very innocent. Hata Geoffrey wacha anawatukana.
Yeah.
Watoto wangu wanatukanwa na kila mtu. Do you know mimi Nyakwar, hata nikikutusi siwezi taja mtoto wako.
Yes.
Lakini mimi watoto wangu watatrend. Steve hata huyu atakuja hapa kwambia hi Steven.
Yeah.
Huyu brother.
Yeah.
Hapo ndiye atakwambia hi uncle. Watoto wangu hata comment section wao wanasemanga watoto wa Nyakwar mutoe out of this. Huwezi pata watoto wangu, lakini Kolo amenitembelea siku Steve.
Yeah.
Mimi naona Kolo simuonangi, nikapiga Jennifer nikamwambia mbona Kolo aka round my club? Kumbe hii kuanika Bravin wangu ni Zuzu. Kolo anataka mtoto wangu apasuliwe matumbo aende auliwe. Ndio kwa maana huu mtu kunirudishia maneno, Kolo akafungua live akaanza kutusi watoto wangu. Steve, huyu mtoto mwenye anaitwa Zuzu,
Kwani sasa hii chuki inatokanga wapi?
mtoto anaitwa Zuzu ana Hi Steven,
Ni nini mlifanyana? Hi, how are you, baby boy?
hi Steve. Hivyo huyu mwenye anaitwa Zombi anakusalimia hi Steve.
Hi. But yeah, I know, tulia Nyakwar.
Ningekuwa na mtoto kilema, Steve, hata wewe ningekwambia mtoto wangu ni kilema nisaidie.
Yeah.
Huyu mtoto anakuongeleshanga hata anakuita na jina ya Amerika.
Yeah.
Steve, why people involve my kids kwa hizi ujinga za TikTok?
They don't, unajua ni wajinga.
Malaika, Bravin ni malaika. Steve anapatana na video, Kolo anatusi comment section wanasema remove watoto out of this. I swear to God, hujawahi niona nikitusi mtoto wa mtu kwa social media.
Na usiwahi, don't ever. Thank you.
Sitawahi Steve. Na why
That's what makes a difference between wewe na hao. Sawa. Wacha wakutusie lakini wewe utawahi fika hapo.
na kenye imeleta shida ati huu mtu aliniambia Kolo anapanga watu wakuje unajua mimi watu hata juzi viatu zimeibiwa hapa nje, manguo zangu zinaibiwanga na waizi. Kumbe Kolo amepanga na hao wazizi wavunje mlango wanitombe tombe na wadunge watoto wangu visu wakufe.
Aya.
The same same Kolo anapanga kuua watoto wangu ni wenye nabaia pombe na wabaya chakula. Wananiambia tumetumwa na Kolo. Huyu mwenye ananiweka watoto wangu ni Zuzu. Kumbe nimepanga kuniulia hadi watoto.
Tulia Nyakwar, tulia tu. Hakuna kitu anaweza fanya. Kama ni
Na mimi nimemwona round my club. Nikapigia Jennifer. Kolo aliama Kayole. Anafanya nini? Na ananisalimia. Nyakwar mambo, siku anajibu Kolo. Kumbe saa hiyo ndiye alikuja na gari, anaongea na hao watu waende wakachukua watoto wa Nyakwar uwe. Huu umbwa. Ndio kwa maana akachukua watoto wangu, akaita Bravin ni Zuzu, akatuza. Kumbe huyu mwanaume anataka kuniulia watoto, sikuwa najua.
Hi pretty woman. Hii beef ya hawa ilianzia wapi sasa tukafika huku? Guy, I thought TikTok tu tunachambana story like ile ya joking.
I'm so shocked wallahi. Yani sikudhani Kolo will do that like that extent. Like I have to see to believe because ako na mtoto, so for him to say that I don't know. I don't know.
I know, unajua zake zimeshika saa hii. That's why namwambia tu atulie cause you know.
Yeah.
Because there is some things you cannot believe. No, I believe her, but
And that's why mi siwezi ongelea hiyo story because I have no idea. Like you're just listening the story.
yeah, because I Yeah. That's why I said I need a proof. Yani anitumania because I can't see the Akolo doing that. Yani si ati namsupport, but he's a father, unaona.
Yeah, but if she thinks Nyakwar, kama if you think Nyakwar, me, I would just advise you.
I'm really shocked, wallahi. I'm even shaking.
If you think at your kids are in danger, you should mapolisi, usikuje TikTok.
Nyakwar, nitumanie, yeah, but we will talk to him. He can do nothing. Yeah. I know she's so emotional, unaona.
Yeah. Pia kawaini kameshika. Ni guarana ama ni nini tunakunywa hapa kwa side? You know, zime nice. Zime nice. Hello.
Hi Steve.
Niaje?
Hello. Poa.
Hey, take care of that mama. Mwambie atulie vitu is okay. Like nobody can do anything. Unajua watu kama uwe mwenye amesema hivyo amesema, it's just talk. Unajua watu.
She's okay but tumekutana na hawa jamaa venye tulikuwa tunakuja kwa nyumba ndiye akatuambia venye Kula alikuwa anasema kuna maboys sijui watatu. Eh, ndiye akaambia Nyakwar venye Kula alikuwa anapanga.
We, na sasa mmeripoti hiyo story?
Ndio tunataka tuende turipoti.
Na watu na mmechukua evidence, mmewarecord, like ni watu mnajua.
Niko naye hata naenda kwa evidence hii because mfivao mtoto wangu anaendanga shule asubuhi. Mtoto wangu akiuliwa, nikuja niwaambie mtoto wa Nyakwar ameuliwa, si lazima nikuwe na evidence juu Nikola anapanga kuniulia watoto.
Nyakwar tulia, hebu acha nipigie call. Niko wapi? We acha nipigie na hii simu.
Mimi nimeteseka na watoto wangu, nimelea watoto wangu. Sasa Kola napanga watu wa Kayole kuja niulie watoto. Watoto wangu wanaendanga shule asubuhi, na mtu aende hata shule awalete chakula yenye iko na sumu. Collins amepasua hadi glasses zangu za baa. Kolo nimepeleka hadi polisi. Leo Kolo ananika watoto wangu, kumbe ameanika watoto after ule jamaa kuambia kama ni watoto Nyakwar tuendi kuua. Nikifungua biashara, kuna wakati Kola alikuwa anatumwa na watu wa Kayole wakuja waangalie kama biashara yangu iko na watu wangapi. Kola anapanda gari anakuja kuangalia kama watu wananunua pombe. Kola anaenda ananitusi, kumbe Pretty umehojui kenye napitia sahi. Watoto nimezaa operation.
Nyakwar, Kolo can do nothing.
Kola anapanga kuwaua.
Wacha nikwambie, he can do nothing. He can do nothing to your kids. I promise you, he can do nothing. Uko so emotional, relax. We'll find out. Ni watu tu walikwambia, so just wait. Hata mi nitampigia simu.
Hata huyu akanifuata akaniuliza ni nini mnang'ang'ania na Collins.
Just relax. Nyakwar, just relax. Steve anampigia simu.
Aya, huyu akapatana na Kolo, video ina trend.
Just relax.
Kolo anaita huyu Zuzu after kutukana watoto wangu, kumbe alikuwa ametuma watu waue, watu wakakataa kuwaua.
I'm sorry. No.
Kolo akaamua kutusi watoto wangu kwa TikTok. Jua mtu aliniambia Kolo ametutuma tuue watoto wangu.
You know, Nyakwar, nyamaza tu, please. Just relax. Wacha tu. Steve anampigia simu. Just relax.
Mara ya kwanza nilipeleka huu kijana kwa police station. Kola akaniambia ni mforgive. Polisi wakamuuliza mbona umeenda kuanika biashara ya mwenzako kwa online? Akashikwa. Karau akatuambia tuelewane kama Kolo anashikwa ama nimsamehe. Nikamwambia Karau nimemsamehe Pretty Woman. Leo video ina trend, kumbe alikuwa amepanga watoto wauliwe. Jamaa kanipea message, ndio kwa maana Kolo akatusi mtoto wangu. Comment section mimi nazaa na operation, sijawahi zaa hata na kuma. Kolo nimemwona siku mbili akujangi Kayole, ananisalimia ndiye apate hiyo evidence ya kushika watoto wangu, aende adunge kisu auwe watoto wangu. Nimeambiwa kila kitu yenye huko Kolo anapanga kwa maisha yangu. Mimi sikukwambia ukuje kwa TikTok juu ya views, ukakuja ukakuwa na views, mimi nikakuwa niko kwa TikTok because of getting something yenye watoto wangu wanaweza kula. Collins, huyu msichana amekuja na mimi Winnie, Pretty Woman anaanza Winnie, hebu kuja uongee na Pretty Woman.
Nimesikia akisema ya, nimemsikia.
Umwambie huyu tumekutana na vijana wangapi kuja Winnie.
Amesema, nishamsikia, nishamsikia.
Mwambie huyu ni kama sista yangu. Tumekuja na huyu juu ya hiyo evidence.
Yeah.
Hao watu wametuambia aje kwa njia.
Kuna vijana watatu ati Kolo amewapanga ndio waende wanini watoto wa Nyakwar.
Yeah. He can do nothing, Nyakwar. He can do nothing. I promise you that.
Nyakwar, niaje?
Ah, hiyo ni no.
Nimeongea na I just niko hapa, unanisikia?
Anyway, let's wait for Steve. Steve amemcall. So let's wait. Nyakwar, just relax, my dear.
Nakusikia.
Okay, Pretty Woman, dakika moja.
Take a deep breath.
Nyakwar, first of all, Pretty Woman, situlie dakika moja.
Pole sana, but just relax, my dear. Usikuwe so emotional. He can do nothing.
Unanisikia ama ni mimi sisikii?
I don't think Collins will do that. I no.
Tunakuongelesha.
Pretty Woman, kwani unanisikia mimi?
Nyamaza tu. Nyakwar, just
Sawa.
Hey.
relax, take deep breath, kunywa maji, relax.
Uko sawa.
Unaona?
Ni mimi ama okay, niko sawa. So Nyakwar, I just spoke to Collins.
You never know. Ni watu tu fitina, who knows, you know?
First of Pretty kwani Pretty Woman ni bubu ama ni asikii ama ni nini?
You never know.
Ni kama kusikii Kithoko.
Hmm?
What you mute do you? Me I don't think anatusikia. Maybe ako na kamulika mwizi. I just spoke to Collins.
TikTok. Wacha hii TikTok ya Kenya ifungwe. This is just too much.
Wa akusikii Steve kama I don't.
Hmm?
Nyakwal, hebu mute Pretty Woman hapa ni nini haki ya Mungu? Nimeongea na Collins.
I don't know what is going on, Nyakwar.
Eh, huyu na ni nini?
Hmm?
Pretty Woman, kwani umetumwa na Collins ukuja usambalatishe CDC peltiana ujumbe?
I'm sure Steve is talking to him. Wacha tu tuangoje Nyakwar.
I am right here.
Just relax, sawa?
Hey, ni mimi ama ni mimi zangu zimeshika ama ni nini? Huyu.
Hey,
Kwani Canada hakuna data?
We Steve, Steve,
Unanisikia mimi ama najisikia?
Steve, Steve, Steve.
Yeah, yeah.
Maybe sijui ako wapi. Nyakwar, we just take everything easy usiepa.
Okay, haya, amemute.
Huyu jamaa
So nimeongea na Collins. Collins akasema Nyakwar, I just spoke to Collins. Hata ananiambia ati hizo ni hata anajua unaongea story gani. First of all, nyinyi mko na beef yenye iko TikTok. You can meet anybody and anybody can tell you about that is something mtu amesema kitu. Anawapiganisha, wewe umepatia moshene na sijui wa jamaa watatu. Unaona? Like why would they two people wakuja kwambia ati walitumwa hivi? You know? So I don't think that's true, to be honest. Maybe kama umeambiwa au watu wanataka mpigane na Collins. But the Collins amesema hata ajui kitu kama hiyo. Yeye anasema hata mi niko shughuli zangu, mi nimetuma akina nani. Unaona? So I don't think there is anything like that. Hata wamekwambia wanawapiganisha na we unaona ni kama it's something true, but it's not. Like things hapa hivi kuchambana is normal, but yeah.
Nani Steve, Steve nikuulize kitu. Umeona Kolo akitandisha watoto wangu leo, uliona si ndio?
Yes, hiyo kwa ya kuchambana yes, but
Aya, na Collins hajawahi kutusi watoto wangu. Kola ananitukananga mimi binafsi. Mbona umeona leo Collins anatusi watoto wangu?
hiyo ya kuchambana nyinyi mna I guess mnatroliana, but when it comes to ati killing kids, hiyo nayo busy. Hiyo nayo naweza sema zi. Hiyo ni watu wanawapiganisha cause nyinyi watu wa social media.
Ndio nakwambia kama hataki, mbona leo ametusi watoto wangu hadi comment walikuwa wanaambia toa Pondia out of this, toa Bravin out of this. Comment section wake si walikuwa wanamkataza.
Okay.
Kumbe alipanga kwenda kupasua mtoto wangu matumbo, atoe mafuta akunywe.
Wa.
Unajua Steve, unajua
Kolo, huyu mama anafaa ende kwake. Tumekutana na yeye na hao wanaume wananiambia Nyakwar. Umeona Kolo, mi nimesalimia Kolo kwangu na after 2 months Kolo ananisalimia mambo Nyakwar poa. Kumbe hiyo time ndio alikuwa anapanga mambo yake jana poa.
Sikia, Nyakwar, hebu acha nifanye hivi, niko na Collins hapa hivi, I think
Akaanza kuleta watoto wangu online.
Nyakwar, nimeingia tu, nimeingia TikTok saa hii.
nimeblokiana. Nampiga, hebu nipandishe na hii simu ingine, alafu anaongea kwa simu.
Sikuona anything na sijasikia anything wallahi. Sikusikia anything.
Kituma tulie. Nyakwar, nipandishe na hii account na simu.
Wacha tu tuangoje Steve.
Sawa, hata nikupandishe ku.
Okay, nipandishe alafu Collins nimpigie alafu aongee nawe.
Niko hapo juu.
Huyu ni nani nini Pretty Woman? Kwani uko chini ya maji?
Well, it's okay. Nyinyi mko family Nyakwar. I don't know what went wrong. Wewe na I met you guys the same time. Actually, nimejua Collins through you. So I don't know, mlikuwa so close. I don't know what happened.
Na Nyakwar,
I really don't know. Guys, let's make peace.
Yawa.
Huyu Awiko anaweza waambia ile
Bana, si unajua hii kitu ijaanza leo and that's why mimi nashindwa.
Okay, tulieni, hebu mute dakika moja guys.
Yeah, it's okay. We'll fix it.
Mwenye anafanya tu kazi yake.
We'll do anything.
Mwenye anafanya tu kazi yake, mnamkimbizia nini huyu Nyakwar Janeko hadi nashindwa. Na hii chuki ilianza kitambo, hata tukienda
Na Awiko, wakati ulikuwa unakuja kwa baba yangu, hii chuki ilianza lini? Hata wewe unajua.
Kitambo hadi nikakubali vita na huyu jamaa juu tu yako tu hii mambo ikakuwa sawa. Kwani tena bado ni
Mambo ya na Awiko, wewe unakuja kwa baba yangu. Mambo yangu na Kolo ilianza lini?
Kitambo hata nikimbaia pombe hataki kuchukua, anasema hataki kuingia hapo ndani, na shida ni na wewe hata umfuatilii. Si poa.
Simfuatiliangi hata huyu anaweza waambia huyu Nyawiko anawaambia Collins amekuwa on my neck comment section.
Si poa.
Ni venye nyinyi mnaona kama ni story za ujinga.
Lakini
Collins ametuma watu waende akaniulie watoto na nyinyi mnaona kama ni mchezo. Mimi nikiongea
Nyakwar, dakika moja please. Omondi, niko hapa.
Nyakwar Janeko ni Amini Steve ni aje?
Mi niko pa uko aje?
Niko poa. Ambia Nyakwar Janeko
Yeah.
hizo sympathy cards anacheza na jina yangu TikTok sitaki. Let her act according to her age. Unanisikia?
Hakuna age, we mwenyewe unatomba nyanya ya mama yako.
Hold on, Nyakwar, dakika moja.
Unaniambia unataka kuniulia watoto.
Wacha ongee dakika moja.
Umetuma watu wamenisimamisha watatu, unataka kuniulia watoto.
Nakusikia.
Ukaleta Bravin na Pondi. Wewe mwenyewe unatomba rika ya nyanya ya mama yako bila kukulipia rent. Wewe ni umbwa.
Yeah.
Unataka kuniulia watoto. Kuma mama yako Collins. Uwa watoto wangu, I swear. Wanaume watatu wananifuata, wananiambia unapanga kuniulia watoto. Ndio kwa maana sira imekufanya ukaleta watoto wangu online. Wewe mwenyewe unaniambia rika. Rika naona dinya mwanaume mwanamke kipofu. Umetomba mwanamke hana macho. Unani address kama nani? Unalipiwa rent, unabaiwa.
Nyakwar Janeko, hebu tulia mom, tulia.
Well, that went well.
Huyu anaweza ongea about rika na anatomba mwanamke rika ya nyanya ya mamake. Huyu anaweza niambia nini na anatomba mwanamke ako na macho red? Huyu anaweza niambia nini mwanaume mwenye anatomba rika ya mamake? Unaniambia nini hata mamako ni mtoto? Kolo, unaniambia nini bila wanawake kuwatomba hauwezi jikimu kimaisha? Una address Nyakwar Janeko mwenye anapeleka watoto wake wenye umeanika TikTok school fees. Bravin anaongea friendly. We mwenyewe ulianza kutomba spirit. Mwanamke meno inakaa kama dami, ukatomba mwingine simtaji. Rika ya mamako unani address na unapanga watu watatu wameniambia unataka kuniulia watoto. Unaniambia nini bila watu? Kola, mimi sio wewe unaoa rika ya mama yako juu ya kusimamisha boro.
Achana Kolo.
Baadaye wakuu mlale poa, otek otek matin. Kila sawa jaka wana jipigania tu, yani ni wivu ndio inafanyika Kawira, si ndio? Juu nyinyi naona nyinyi nayo amunanga hii vita, mbona tu wajaka tu ndio kuna hii shida kila saa, ni wivu tu left right.
Mimi hata sielewi yake.
Eh?
But
Unajua mi chenye na
by the way, it might be something so
Unaona Kawira, unajua mbona nyi kabila yenyu ampigani mtu aki succeed in life ama huyu ni nani umeleta?
Ngoja niongeleshe besti wangu hapa. Nakuja. Ngoja nakuja babe.
Kwanza Mama K, yule mwanaume uliniambia unanipea ako wapi?
Hello Kawira.
Mama K, uko wapi yule bwana huyo? Guy, kwani mmeshukisha Mabenta?
Maybe ni moderator.
Guy.
Lakini hii tabia yetu si fiti bwana.
Nani ameshukisha Hana guys? Come on team.
Anyway, me what I can tell is this, Nyakwar Janeko, you are a friend of mine na mi si ati na side na mtu yoyote. Umemute. Enda report hiyo kitu yenye umesikia. Kama ni ukweli Kolame kutumia watu, enda report. Kitu ikifanyika, at least ulisha make one step ahead, eh? Hiyo ni ukweli, mi nakwambia tu for free.
Nyakwar.
Kelele.
Nyakwar.
Ana amemute, amemute, amemute side yake.
Nyakwar. Mambo sweetie.
Niko salama.
Uko poa? Hebu tulia.
Hakuna venye nitatulia na Kolo ametuma wanaume watatu, anataka kutoa matumbo ya watoto wangu. Kolo anataka kuniulia watoto, na nimeona Kolo kwa klabu yangu 2 days ago, kumbe nalipanga kuchukua watoto kuua. Unaniambia nitulie nini wewe?
Babe. Babe. Nitakupeleke wapi kesho tuongee?
Haki kwenda kukula
Nikupeleke wapi kesho?
Sympathy gani? Sympathy gani kwanza? Sympathy gani mnaniambia?
Nitakupeleka.
Nimekaa kwa hii app.
Tulia.
Kenye nimepewa ndio yangu.
Tulia. Nyakwar.
Sympathy gani mnaniambia mimi?
Nyakwar.
Mimi Kola ameniona ranking. Kola shapanga venye watoto wangu anataka auliwe. Mimi siko TikTok kunyongesha wababa wanipee pesa.
Babes.
Mimi hata wenye wananipea pesa ni wamama.
Sina shida gani?
Nimezaa watoto wangu na operation, alafu umbu anapanga kuwa kidnap. Huyo Awiko mwenye ako hapa. Awiko aliona Kolo akipasua glasses kwa baa yangu, glasses 24. Kolo sikukuu akaenda kuleta vurugu, akaleta wanaume vurugu, wakapasia pasua glass kwa club 24 Collins. Mnaniambia ati sympathy. Mimi nimekaa 3 months bila hata kupata gift na nakula. Nakula. Which sympathy? Which sympathy you people telling me? Bila gift. Ulizeni comment section wangu.
Nyakwar. Nyakwar, twende tuchukue Obi kesho. Alafu Nyakwar.
Si kesho naenda live. Polisi wanafanya 24 hours. Naenda sahi, nafungua live nikiwa police station. Sahi.
Sawa basi twende.
Comment section, wacha niende police station.
Hata sijasalimia babe wangu. Babe. Baby.
Yes.
Baby.
Ni aje babe?
Niko poa, tuliza Nyakwar.
Wacha Anabenta, nitafungua live nikiwa kwa police station. Naenda police station saa hii. Saa hii.
Sawa, twende.
Comment section, watch and see. Naenda police station. I swear.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.